ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kabla hatujaingia katika fatawa za Dr. Yusuf Al-Qaradawi, kuna ndugu yetu mwanamama mmoja ametuletea suala hili. Anasema, mimi ni mke wa mtu na mume wangu alifunga siku moja baada ya kuandama mwezi duniani kama kawaida yake. Yani huyo mume inavyoonekana hapa, yeye anapata kwa mujibu wa ahli baladi mpaka waone wao. Anasema huyu mwanamke, sasa ameniomba haki ya ndoa na hali ya kuwa mimi nimefunga mwezi ulipoandama Saudi. Anaendelea kusema huyu mwanamama, mume wangu amenilazimisha na kujenga hoja kwamba pepo ya mke iko chini ya miguu ya mume wake. Tena mimi ndiye mke. Kwa hali hiyo nilisalimu amri kukubali ombi la mume wangu mchana siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 98. Suala lake liko hapa: je, naweza kusamehewa kwani amenilazimisha mume wangu? Aljawab, kabla ya kusalimu amri mwanamke kwanza ilibidi kwanza asimamishe hoja za upande wake, na hoja kama itakuwa mume hakuzikubali zisogezwe mbele zaidi kwa mamufti na wanavyuoni waliokuwa juu. Na wallahi alazim, mamufti wanajua hoja za kufunga mwezi unapoonekana dunia nzima, wanajua, ingawa ni vigumu wao kuwatangazia watu hivyo kwa sababu ya mazoea ilivyo, lakini hoja hizo wanazijua. Tena kujua kwenyewe vitabu viko dhahir shahid vinaonyesha jamhur, yani majority ya maimamu wa Kisuni iko katika kuandama mwezi dunia nzima popote pale. Tukisema jamhur hapa kwamba ni majority, yani Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Na Imamu Ahmad bin Hanbali wote wako upande mmoja. Katika maimamu wa Kisunni, Imam Shafi yeye ndiye aliyelalia upande mwingine. Na naam, kwa alivyo Shafi, laiti hizo hoja ambazo ameziweka wakati huo, kama angelitokea leo duniani akaonyeshwa hoja za upande wa pili, lazima Shafi angeelekea upande wa majority ulipo, kwa sababu yeye ameweka kwamba idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Mimi ninasema neno leo, lakini itaposihi hadithi ya Mtume, hayo ndiyo madhehebu yangu mimi, upande huo niko huo. Kwa hivyo hapa mwanamke anaweza kuingia makosani kwa sababu yuko katika wajibu, anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwamba ni wajibu kufunga kwake yeye. Hawezi kulazimishwa na mumewe kufanya jambo la ndoa mchana. Itabidi kwanza asimamishe hoja, na mwanamume akitoridhika na hoja hizo wasiishie pale tu, wanakwenda mbele zaidi kwa mufti, na mufti anajua hao mamufti sasa wakija wakimpa right mwanamume, jukumu litakuwa lao wao. Mwanamume hapa hana uhuru wa kumtaka mkewe tendo la ndoa, huku anajua mkewe yuko katika kupata majority ya ahli sunna wal jamaa. Hawezi kumlazimisha mwenzake, yuko kwenye ibada ya fardhi, na yeye kama itikadi yake iko upande mwingine, basi hatoingiliwa, hata kama alivyo, lakini hawezi kumlazimisha mwenziwe. Na hapa mlango wa kwamba pepo ya mke iko chini ya miguu ya mume, hapa haifanyi kazi katika amri ya Mwenyezi Mungu. Inafanya kazi wakati ingelikuwa funga yenyewe ni ya sunna. Hawezi kabisa mwanamke kufunga funga ya sunna na mumewe yuko hadhiri pale, ila kwa ruksa yake, ila funga ya fardhi hana kuomba ruksa mwanamke, ruksa yake kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, hana kuomba ruksa. Na mwanamume ajijue hivyo, itikadi yake alionayo hiari yake mwenyewe, lakini na mwanamke ampe haki ya itikadi alionayo. Sasa hapa aliyedhulumu zaidi ni mwanamume, mzigo mkubwa zaidi atabeba yeye, lakini mwanamke naye vile vile hawezi kusalimika kirahisi hapa, kwa sababu alikuwa na wajibu wa kusimamisha hoja upande wake, wa kukataa. Kilitokezea kisa, ingawa si cha siyamu, bali kinalingana kidogo na habari ya mke na mume wakati wa masahaba wa Mtume. Kisa ni kuhusu Aus ibn Samit na Bibi Khawla binti Malik. Khawla binti Malik ni mke, Aus ibn Samit ni mume. Aus ibn Samit amedai haki ya mume kwa mkewe katika masala ya ndoa. Mkewe Bibi Khawla akamwambia, hakuna tatizo, ni wajibu wako kunitaka hivyo, lakini nisubiri kidogo, nishatawadha na wakati wa sala utanipita, nishachelewa, nisubiri nitekeleze amri ya muumbaji kwanza, halafu mimi kwako nimesikia na nimetii, nitatekeleza amri hiyo. Aus ibn Samit amehamaki, shetani amekuja kutawala kwenye kifua chake, akatamka maneno mazito kwa mume, kwa mkewe. Akamwambia, kama unapinga jambo hilo, basi wewe kuanzia sasa hivi na kuona kama mgongo wa mama yangu, na kudhihirishia hivyo. Na mtu akimuambia mkewe na kuona kama mgongo wa mama yangu au dada yangu, yaani mtu yoyote yule ambaye yeye hawezi kumtamani, hawezi kumwingilia, akimnasibisha mkewe na jamii kama hiyo, basi kabla ya kushuka sura Al-Mujadala mwanamke yule alikuwa anaharamika. Na wao walikuwa Waarabu hawampi talaka udhia ukesha ende akapata riziki nyingine, la, atabaki pale anateseka, si mwenye kutakwa na mumewe kwa matamanio, wala hana uhuru wa kwenda kuolewa na mume mwingine, pale anabaki anateseka. Khawla Lile neno kwa hakika lilikuwa ni zito kwake kuambiwa, lakini hata hivyo mwanamke alikuwa madhubuti. Wanawake wa kimasahaba walikuwa hawatetereki upuzi upuzi. Alisema haidhuru, potelea mbali, umenitamkia hivyo, mimi naswali kwanza. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, niswali kwanza mimi. Khawla akaamua kuswali sala ya fardhi kwanza. Alipoimaliza, Aus ibn Samit anamwambia mkewe, yaliyopita yamepita, najirudi mke wangu, na kuona ndo umezidi hivi ulipotoka katika sala hivi, sijui nakuona vipi. Nikisema hurul aini yuko nyuma, nikisema malaika kitu nitakufuru, sijui nakuona vipi. Basi amekwisha yale niliyosema, basi sasa njoo katika lile ombi nilokuomba. Hapa palikuwa ni pahala pazito kwa Khawla. Akamwambia, umenitamkia maneno makubwa, umenidhihirishia sawasawa na mama yako mzazi. Kabla ya kutenda jambo hilo, mimi nina dukuduku, mimi nina uzito kwenye moyo, lazima kwanza nende zangu mguu mosi mguu pili kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu nikatake fatwa kwanza. Akinijibu hapana neno, ninakuja sasa hivi nitakutelezea haja yako. Lakini kwanza tukamsikia mtume anasema nini. Walipokwenda kwa mtume Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallama alikuwa yuko chumbani na mkewe Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema sikusikia mimi hasa yule Bibi Khawla ananong'ona nini na mtume, niko mle ndani mimi, lakini kaja kwa heshima na adabu, anaulizia suala lililohusu ndani ya nyumba yake, mambo ya siri, mambo ya mke na mume, ananong'ona naye mtume. Bwana Mtume anamjibu kwa kunong'ona vile vile, anamwambia kad harumti alaihi, wewe ushaharamika juu yake, kama kakutamkia hivyo umeharamika juu yake. Yule bibi ikawa anachuana naye Bwana Mtume, anamwambia la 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 ya Rasulullah, usinijibu kwa mkato kama hivyo. Mimi innali minhu auladan, mimi kwake yeye nishapata watoto, na huyu hakunitaka hapa utu uzimani hivi, uso wangu shakunyaa hivi hivyo, amekuja kwetu mimi mtoto kitinjiri, mwana mwari, na wachumba wamegonga milango namna kwa namna, wamekataliwa, amekataa mimi nikaja nikamkubali yeye Aus ibn Samit, kanikuta mtoto mdogo, kanioa bikra mimi huyu. Sasa baada ya kuzaa naye na kufika umri kama huu, uso sasa hivi hapa ushachenji, ushakunyaa, ushafanya magozi magozi, ule ubiyuti wangu nilionao sinao tena. Sasa manake ananidhalilisha na hawa watoto niliozaa naye. Ya Rasulullah, si kama najadiliana kiutovu wa adabu hapa na sauti yangu na sithubutu kuipandisha juu kwako. Mwenyezi Mungu ametukataza, ametuambia la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Nisamehe, ni kama sauti yangu inakuja juu niweke chini. Ananong'ona Bibi Khawla, anamwambia in dhamantuhum ilayya, watoto hawa kama nitawakusanya niwachukue mimi, jau watapata njaa. Mimi mwanamke mno hapa nilipo, siwezi kupiga tuta mimi la mtende wala mtama wala mngano, wala siwezi mimi kuhangaika kuchimbua katika mito nikafanya irrigation. Mwanamke mno, mtu mzima sana. Chumo langu kama itakavyokuwa, nitakuwa mwanamke mjane, watoto hawa watateseka na njaa, hawa ngewachukua mimi. Moja hilo lizingatie uzuri ya Rasulullah kabla kunijibu jawabu yangu. La pili, wa in damamtuhum ilaihi, na kama nitawakusanya nimwambie Aus ibn Samit, chukua mwenyewe watoto wako, mimi nishakulelea walipokuwa wachanga, nishakunyonyeshea, sasa chukua mwenyewe ndio ukalishe mwenyewe huko. Nikimwachia namjua Aus mimi, naye hapo alipo mtu mzima vile vile, pato lake dogo, na kama atakwenda kuhangaika kwenye makazi yake huko, hawa watoto hawana mlezi wa kuwatizama hasa. Kwa hali hiyo mnachelea, dau watapotoka. Mlezi ni mwenyewe mwanamke mama, hawa hawana mwangalizi nyumbani itakuwa. Kwa hali hiyo ya Rasulullah nijibu jawabu muwafaka. Bwana Mtume anamwambia sina cha kukujibu Khawla, nenda zako, ila umeharamika kwa Aus ibn Samit. Khawla sasa machozi yanamvuja njia mbili mbili, anamwambia ya Rasulullah, anajibu hivyo basi, kama nimekosa mimi kupata msaada wako, Innani ila Allahi ashku. Sasa basi kwenda zangu mimi, lakini kwa Mwenyezi Mungu nashitaki, kwa Mwenyezi Mungu ninashitaki. Mwenyezi Mungu min fawqi sab'i samawati ameyasikia maneno ya Khawla kama alivyotaja mwenyewe kwenye Qur'an Karim, anasema qad sami'a Allahu, amesikia Mwenyezi Mungu qaula allati tujadiluka fi zawjiha, neno la mwanamke ambaye anateta na wewe mjumbe wangu kuhusu kesi ya mumewe. Watashtaki ila Allah, na mwisho alipokosa ufumbuzi wako ya Rasulullah anashitaki kwa Mwenyezi Mungu, na mimi ndo Mungu niloshtakiwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yasma'u tahawurakuma, anasikia majibizano yenu wewe naye. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Ikateremka sura Mujadala ambayo ina aya 22. Katika aya 22 hakuna hata aya moja iliyokosa ismullahi al-azam. Ni jambo ambalo hutolikuta kwenye Qur'ani nzima. Tembea kwenye bustani ya Qur'ani, hutokuta sura ambayo kila aya ina tamko la Allah, kila aya tamko la Allah. Hatusemi habari ya dhamiri, innahu la mbali, hakika yeye sio dhamiri, ni ismullahi al-azam. Kuwepo kwenye kila aya ni sura Mujadala peke yake. Na Mwenyezi Mungu hajitokezi hivyo isipokuwa ilikuwa ni kesi ambayo iko sensitive sana, jambo nyeti sana, dhulma kubwa wakipitishiwa wanawake wakati huo kabla ya kuja Qur'an al-Karim. Mwanamke akishaambiwa hivyo basi kesha atakufia katika idhilali, au siku moja ataona ya kwamba bora afungue zizi ende akafanye uchafu wa zinaa. Sasa maana haki ya mume haipati, kishaambiwa sawa sawa na mgongo wa mumewe, wa mama yake mumewe, na vile vile talaka hakupewa, yuko pale tu kama ni mtumwa tu. Aya zikaendelea na zikaweka sheria maalum. Hichi kisa kinafanana sana na suala la huyu mwanamama. Kwa hakika mwanamume amefanya dhulma kubwa kumwingilia kati mwanamke, japokuwa ni mkewe, kutaka mlazimishe mchana wa Ramadhani mwanamke amwingilie, atende naye tendo la ndoa, ilhali mwenzake anafata itikadi sahihi kabisa, haina mushkil. Dunia nzima inaijua itikadi hiyo na msimamo wake, dalili zake, wanajua imeegemea wapi. Imeegemea kwenye Qur'anul Karim na imeegemea kwenye mafunzo ya Mtume. Haikuchukua pahala jaani ikaokota tu, imeegemea pahala pazuri sana, madhubuti sana. Hana haki ya kumlazimisha. Laitani kama ingelikuwa nafunga funga ya sunna, ama mwanamke hapo tungemwelemea moja kwa moja. Hana haki mwanamke ya kufunga funga ya sunna. Wazaujuha hadhirun, hali ya kuwa mumewe yuko pale, illa biidhnihi, illa kwa ruksa yake. Hana uwezo huo, si funga ya sunna tu, bali qiyamu ya laili vile vile. Ikiwa ni ibada ya sunna, basi hawezi hata ndani ya mwezi wa Ramadhani, madam ni usiku, mwanamke hawezi kwenda kusimama qiyamu laili madam mumewe pale, imekuja shahawa, imekuja matamanio, itabidi al-aula yeye atekeleze amri ya mumewe, ikiwa ibada ni ya sunna. Lakini ama kama itakuwa ni ya fardhi, kama ni swala, kama ni funga, hawezi mwanamme kumlazimisha. Mwenyezi Mungu alipohukumu kesi hii hakuguswa mwanamke hata kidogo. Basi kwa nini wewe usifanye hivi kwanza? Basi kwa nini wewe? Hapana, moja kwa moja attacking ilikwenda kwa Aus ibn Samit, na ikamlazimisha afanye moja katika mambo matatu, ima kuwacha huru mtumwa. Alipoitwa na mtume Mwenyezi Mungu, anaitwa sasa, aya zimeshuka, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, si mama zao. Mwenyezi Mungu anakataa. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum, isipokuwa wale wale waliowazaa hasa kutoka matumboni mwao. Wa innahum, na wanaume kama hao, la yakuluna munkaran min alqawli, wanasema lichukizalo katika neno, wazura, na ni uongo. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye kufuta madhambi kabisa. Walladhina yudhahiruna minkum, Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale wanaowadhihirishia wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wakataka kurejea tena katika neno walilolisema, basi yamekwisha, nisamehe sana, nimesema kwa hamaki na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu anasema fatahariru raqabatin, aache kwanza shingo ya mtumwa, na afanye hivyo mwanamme min qabli an yatamasa, kabla ya kumgusa huyo mwanamke, kabla ya kumgusa mwanamke huyo. Faman lam yajid, na kama hakupata mtumwa wa kumwacha au hana uwezo kumgomboa, basi adabu yake fasiyamu shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili iliyofuatana. Faman lam yastati', na asiyeweza kufunga miezi miwili iliyofuatana, basi fait'amu 60 miskina, lakini lazima afanye adabu moja hapo katika hizo tatu, alishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi ila akhir al-aya. Adabu hii ya kuacha huru mtumwa na kufunga miezi miwili mtawalia, bali na kulisha maskini 60, moja au nyingine uifanye, ni adabu hizo hizo kwa mtu mwanamume atakayemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Adabu ni hizi hizi zimekuja. Aliitwa baada ya kuteremka aya hizi Aus ibn Samit kwa Mtume, kaambiwa, Ausi, umetenda jambo kubwa, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa nafasi ya kurejea kwake, amekupa nafasi ya kufanya kafara. Wenzako walipofanya mijambo ya kuudhi hawakupewa nafasi ya kafara, walizuiliwa milango ya toba kabisa kabisa. Kina Khawla nani, kina Thalaba walizuiliwa milango ya toba kabisa kabisa, wamejuta, wanataka kupeleka pesa kwa Mtume. Mtume akasema kwamba siwezi kuikubali mimi zaka yako sasa, labda iteremke aya nyingine ya Qur'ani kuinasiki hukumu ya Mwenyezi Mungu kwanza. Mtume kaondoka duniani, aya haikuteremka, ina maana kitabu kimekwisha. Wakati wa Abubakar Siddiq kaja Thalaba kwa Abubakar Siddiq, anaomba apokelewe zaka yake. Abubakar anasema haiwezekani kabisa mimi kupokea zaka yako wakati ameikataa yule aliyembora kuliko mimi, na Qur'ani imefunga mlango wako. Kakaa Saidina Umar, Thalaba kapeleka tena ombi lake, anamwambia vile vile haiwezekani mimi kulifanya jambo ambalo wamelikataa walio bora kuliko mimi utangulia. Akafa Thalaba katika hali mbaya. Shukuru Aus ibn Samit kwamba aya zimekutaka utoe kafara. Sasa nakuuliza kwamba unaye mtumwa kumwacha huru? Akamwambia sinaye, similiki. Akamwambia itakubidi ufunge miezi miwili mutawalia. Aus ibn Samit hata mimi kwa hakika siwezi hiyo. Ni sawasawa na sahaba mwingine aliyekwenda kwa kesi hiyo hiyo ya kwamba ameangamia, kesi hiyo hiyo, yeye alikuwa afanya idhihari, bali alikwenda kwa Mtume mwenyewe akamwambia halaktu ya Rasulullah, mimi nishajiangamiza mwenyewe, nimeangamia mimi. Akamwambia bwana sema hivyo wewe, wama halakaka, kipi kimeangamiza? Akamwambia naam, waqa'tu ala ahli fi nahari Ramadhan, nimemwingilia mke wangu katika mchana mwezi wa Ramadhani. Akamwambia hal tajidu ma tu'tiku rakabatan, unacho kitu wewe cha kuacha huru mtumwa? Akamwambia sinacho. Akamwambia itakubidi ufunge miezi miwili mtawalie. Huyu aliyemwingilia mkewe mchana Ramadhani akamwambia ya Rasulullah, adabu ya kufunga mwezi miwili mutawalia, huo mmoja tu wa Ramadhani, mimi nikiingia ndani mle nikimuona anapita na kupituka, anakwenda jikoni, mara kafanya hivi, mara kakaa juu ya mbuzi, mara nimeona kitu kadhaa kata kinikalia sawa hivi, sikuweza mwezi huo mchana, sikuweza mwezi mmoja tu. Unanambia kwamba nifanye adabu ya miezi miwili mutawalia? Ya Rasulullah, kilichonishinda kujizuilia ni hilo jambo lenyewe, mimi nina nguvu mno ya matamanio. Akamwambia usipoweza hivyo, basi itakubidi uwalishe maskini 60 chakula. Akamwambia ya Rasulullah, katika hii Maka nzima hii Madina nzima hii iliyopo hii Madina nzima, fama baina labataiha afqaru baitin minna, hakuna katika street zake, vichochoro vyake, vitongoji vyake, nyumba ya watu walio maskini na challenge kama anaweza kutokea atokee, isipokuwa mimi na mke wangu ndo maskini zaidi, wa mwisho wa mwisho ni sisi. Habari ya kuwalisha maskini 60 ya Rasul ndo kabisa sina uwezo nayo. Ukiniambia wawili sio hawezi, wasila mali 60, Wawili, mimi na mke wangu, si mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Siku ngapi inapita hujafuka moshi ndani, tunastahimili hivi hivi tu, hatuwezi. Bwana Mtume kwa kuwa hili jambo ni fardhi, lazima afanye moja katika jambo jingine. Aliingia ndani mwenyewe akasasanya, akatizama kilichopo, akaja na tende, kaagizia aletewe tende. Likaja kanda la tende, akamwambia huyu sahaba, chukua tende hii, nenda kawape mafakiri. Akamwambia, ya Rasulullah, katika nakwambia pale pale hujanifahamu nini? Hichi kitu ulichonipa mimi na mke wangu tunastahiki zaidi. Kwa haki kuitoa hii kumpa mtu mwingine itakuwa hatari kubwa. Bwana Mtume alicheka mpaka gego la mwisho likaonekana. Hivi mnavyocheka nyinyi hivi, hamjampata Mtume bado mlikuwa cheka kweli kweli. Gego la mwisho linaonekana, akamwambia basi nenda kale wewe na mkeo tende hiyo, lakini usirejee tena mara ya pili. Hii adabu nakuonyesheni kwamba lazima ifanyike, ingawa Mtume alimsamehe yeye yule mtu, lakini adabu kaitoa yeye ile adhabu ile, kalipa yeye. Kwa hakika swala hili ni zito sana, kumdhalilisha mwanamke juu ya itikadi yake aliyonayo, japokuwa yeye ni mume, hana authority hii kwa jambo la fardhi. Jambo la fardhi lenyewe limesimama juu ya mihimili, limesimamia bim madhubuti, halikuokotwa okotwa jaani hivyo. Jambo lenyewe hivyo ni jambo ambalo watu wanaolingana na Qur'ani, wanalingana na mwendo wa Mtume, wako juu ya majority ya maimamu kabisa. Ilikuwa yeye mume mtu aheshimu, kwani kitu gani? Si mchana mmoja tu, masaa 12 tu, mke wake mwenyewe 24 hours anaye, si muda mdogo tu. Bila shaka anataka hapa kumvunjia itikadi yake ile kwa makusudi na kumtisha na kumwambia kwamba wewe pepo iko chini ya miguu ya mumeo na hivi na hivi. Khiari yake mwanamume huyu kama hakuleta taubatan nasuha, arejee kwa Mwenyezi Mungu haraka sana. Akija akifanya mchezo mara ya pili, bali hapo alipofanya hapo amemdhulumu mwanamke kwa kumharibia siku yake ya ibada, kitu ambacho yeye huyo mwenyewe mwanamume ikiwa hana dalili za kutosha kwa tegemeo alilonalo, hiyo mchana wa Ramadhani yeye ameula huo, baada ya kumdhihirikia kwamba mwezi ndani ya Ramadhani ushaingia, siku moja ile kama atakula mtu makusudi hawezi kuja kuilipa, hata kama atafunga dahari maisha yake akifunga usikulipa ile. Seuze tena kuja kuingia kwenye dhuluma nyingine ya kumtaka na mwenziwe vile vile aliyefanya vile naye aharibikiwe vile vile. Itakuwa ni mfano kama mfano wa makafiri, wahum yanauna anhu wa yanhauna anhu, wao wenyewe wanajizuilia na haki, hawataki kuifata, na wanawazuilia na wengine walioifahamu haki wasiifate vile vile. Dhulma juu ya dhulma mara mbili. Tunaingia leo katika fatawa za Dr. Yusuf al-Qaradawi, na suala la leo litahusiana na almasafatu. Tunaishi katika madrasatu siyam, masomo maalum yaliyokuwa ndani ya ibada tulionayo hii. Kila ibada isomwe na Waislamu kikamilifu, waijue hasa, na itaposomwa kikamilifu haitopatikana tena mume kwenda kumdhalilisha mkewe. Isitokezee mambo hayo. Soma ibada yako barabara. Inaonesha mwanamume yule alikuwa hakusoma vizuri dini yake barabara, asingemdhalilisha mkewe katika jambo la fardhi lile, kumvunjia ibada yake ile. Leo tunazungumzia masala almasafa. Masafa gani yajuzu, yanafaa lilmusafiri, kwa msafiri, fiha, ndani ya masafa hayo, aliftaru, ale mchana yeye. Ruksa Mwenyezi Mungu ameitoa, lakini je, kuna masafa maalum ya safari yenyewe? Na kama yapo hayo masafa, ni masafa gani? Natumai tumejaa wengi hapa.